إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Leo tunaingia katika ukurasa wa 23 kuanzia aya 146 mpaka aya ya 153, na bado Allahu Azza wa Jalla anawazungumza Bani Israil kuhusiana na tukio la kubadilishwa kwa kibla na fitna zao ambazo wamezifanya juu ya jambo hili na vitimbi vyao. Anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale tuliowapa kitabu wanalijua jambo hili la kubadilishwa qibla kama wanavyowajua watoto wao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, na hakika kikundi miongoni mwao kinaficha haki hali ya kuwa wanajua. Kundi hilo linaficha haki hali ya kuwa linajua kwamba jambo la kugeuzwa qibla ni haki. Alladhina atainahumul kitaba min ulamai alyahudi wan nasara ya'rifuna amra tahwili alqiblati alladhi huwa min alamati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam indahum, wale ambao tumewapa kitabu miongoni mwa wanavyuoni wa Kiyahudi na wa Kristo, wanavyuoni wao wanajua jambo la kubadilishwa qibla, jambo ambalo ni miongoni mwa alama za utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwao wao. Kwao wao katika vitabu vyao, miongoni mwa alama zinazowajulisha ukweli wa utume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kugeuzwa qibla. Hili jambo analo kwenye vitabu vyao kwamba atakapokuja mtume huyo ataamrishwa qibla kubadilisha, badala ya kuelekea Baitul Maqdis ataelekea pamoja na wafuasi wake Almasjidul Haram. Wanalijua jambo hili kama yaarifuna auladahum wa yumayizunahum min ghairihim, kama wanavyowajua watoto wao na wakaweza kuwabagua watoto wao na watoto wa wengine, wakaweza kuwatofautisha, hawa ni wetu, hawa sio watoto wetu. Mwanadamu katika jambo ambalo halisahau wala hajingikiwi nalo katika hali ya kawaida ni mwanawe. Mtoto ndiyo kitu kilicho karibu zaidi na mwanadamu. Sasa kama wanavyowajua watoto wao hawawachanganyi, basi hivyo hivyo jambo hili wanalijua Mayahudi na Wakristo katika vitabu vyao, ni jambo liko wazi, wanalijua. Wa maa dhalika fa inna ta'ifatan minhum la yaktumuna alhaqqa alladhi jaa bihi hasadan min indi anfusihim, lakini pamoja na hayo yote na uwazi kama huo wa hili jambo, basi hakika kikundi miongoni mwao kinaficha haki ambayo kaja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hasad iliyomo ndani ya nafsi zao, kutokana na hasad inayotoka katika nafsi zao. Wana hasadi kubwa sana. Hasadi hii ndio imewapelekea hawa wanavyuoni wa Kiyahudi na Kikristo waweze kuiacha haki hii na wasimfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikanusha jambo hili. Yafaluna dhalika wa hum ya'lamuna annahu alhaq, wanalifanya hilo na hali ya kuwa wao wanajua kwamba hili jambo ni haki, jambo la kugeuzwa kibla ni haki, wala halistahiki mjadala. Basi hasad inampeleka mwanadamu huko, inasababisha hasad mtu kuikataa haki hali ya kuwa imemdhihirikia. Kisha akasema Allahu azza wa jalla, alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Hadha huwa alhaqu min rabbik, hii ndiyo haki itokayo kwa Mola wako. Fala takunanna ayuha rasul minashakina fi sihhatihi, basi usiwe kabisa ewe mtume miongoni mwa wale wanaofanya shaka juu ya usahihi wa haki hii. Usitie shaka kabisa jambo la wewe kuamrishwa kugeuza qibla ni jambo liko wazi na ni sahihi kabisa, usitie shaka hata kidogo. Na si yeye tu anaambiwa Waislamu wasiwe na shaka, kwa sababu waliumba baadhi ya Waislamu na wengine wakartadi wakaacha Uislamu. Na kwa sababu ni jambo kiasi fulani geni, mpaka baadhi ya wanavyuoni wakasema ndio Ndio hukumu ya mwanzo hii kugeuzwa katika Uislamu. Kwa hiyo likawa ni jambo geni, na ndio maana Allah amelizungumza kwa urefu na amekuwa akiikariri amri mpya mara kwa mara kama tutakavyokuja ona, anaikariri anaikariri tena, ili ugeni wa hili jambo usiwafanye watu wawe na shaka na uzito wa kuifata amri ya Allah azza wa jal. Walikullin wijhatun huwa muwalliha, na kila umma una upande wao wanaoelekea katika ibada, wana kibla chao. Fastabiqul khairat, basi shindaneni katika kutenda mema. Aina ma takunu yati bikumullahu jamia, popote mlipo Allahu azza wa jalla atakuleteni nyote pamoja, atakuleteni siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah azza wa jalla juu ya kila kitu ni muweza, hakuna kitu kinamshinda. Walikulli ummatin min al-umami wijhatun yattajihuna ilaiha hissiyatan kanat au ma'nawiyya, na kila umma miongoni mwa nyumati zilizopita zina upande ambao umma huo unauelekea upande huo, ima uwe upande wa kuhisika au wa kimaana usiohisika. Yaani ima kutakuwa kuna upande wanauelekea sa kwa vifua vyao na nyuso zao kiibada, upande huu hisia unaitwa qibla, wanauelekea kiibada kama Waislamu wanavyoelekea upande wa kaskazini, ambako upande huo ndo kinapatikana kibla chetu na Almasjidul Harami kwa upande huo. Lakini pia kuna kile alqiblatul ma'nawiyya walwijhatul ma'nawiyya, ule upande ambao mwanadamu anauelekea kuamini, mwelekeo wake wa kifikra, mwelekeo wake wa kimatendo. Mwingine ana mwelekeo wa kukadhibisha, kukataa haki, mwingine ana mwelekeo wa kuamini, kuifuata haki, mwingine ana mwelekeo huu wa kifikra, mwingine ana mwelekeo mwingine. Sasa mielekeo kama hii inaitwa wijihatu nadhar, mielekeo ya kifikra anaelekea mtu, au misimamo fulani katika jambo fulani. Sasa kila mmoja ana mwelekeo wake. Tukija katika mwelekeo wa kihisia, kwa maana kwamba kuelekea kibla wakati wa ibada, au mwelekeo wa kifikra na kimisimamo, huu unaitwa alwijhatul ma'nawiyya. Basi kila umma una mwelekeo wake. Wa min dhalika ikhtilafu al-umami fi qiblatihim wama sharaa Allahu lahum, na katika hilo la kutofautiana umma huu na nyumati zilizopita katika tofauti ya kimielekeo ndiyo kutofautiana, au katika hayo ambayo nyumati zinatofautiana ni hili jambo la kutofautiana nyumati tofauti kwenye kibla chao cha kiibada, na katika yale ambayo Allah amewawekea ndani ya sheria unakuta nyumati zimetofautiana. Fala yadhurru tanawwu wijihatihim in kana biamri llahi wa shar'ihi, basi jambo la kutofautiana mielekeo ya watu hilo halidhuru ikiwa limepatikanwa kwa amri ya Allah azza wa jalla na sheria yake. Sasa itakapokuwa Waislamu wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala waelekee upande wa Almasjidul Haram, hilo jambo halina madhara. Sisi tunaweza tukasema hata katika nyanja za kifikhi, basi utakuta umma huu umeelekezwa upande huu katika sheria fulani, ukiacha kibla, na umma huu wa zama hizi imekuja sheria kutoka kwa Allah azza wa jalla waelekee mwelekeo huu. Kwa sio mwelekeo wa uso na kifua tu katika ibada, bali hata mielekeo ya baadhi ya mambo fulani nyumati zimetofautiana. Ikishakuwa mwelekeo huo umesababishwa na amri ya Allah azza wa jalla, hakuna madhara. Mjadala wa nini unasababishwa na ahlul kitab ikishakuwa hilo jambo ni haki? Sasa Allah azza wa jalla anataka watu waondoke huko katika mijadala juu ya jambo ambalo limeamrishwa na Allah azza wa jalla, na yaloamrishwa ni mengi na kheri ni nyingi. Kwa nini wanatia midomo yao ahlul kitab katika jambo ambalo liko wazi wanalijua? Sasa Allah anawaambia Waislamu, fatasabaqu antum ayuha almu'minun ila fi'li alkhairati allati umirtum bifi'liha, basi kimbilieni, shindaneni nyinyi enyi waumini kutenda mambo ya kheri ambayo mmeamrishwa kuyafanya. Yako ya kheri mengi, yakimbilieni hayo. Wasayajma'ukumullahu min ayi makanin kuntum fihi yawma alqiyama, na Allah azza wa jalla atakukusanyeni kutoka katika sehemu yoyote mlipo, atakukusanyeni siku ya Kiyama. Walozikwa sehemu fulani watakusanywa mbele ya Allah azza wa jalla, wahukumiwe, wahesabiwe, walipwe. Waliozikwa nchi fulani, pembe fulani, bali hata waliomo katika chango za wanyama mwitu wameliwa na simba, na wengine wameliwa na samaki, wengine wamepotea katika hali ya kuyayushwa. Hali zote hizo watakusanywa kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu Allah atawahukumu watu na hisab itafanyika.
Atakukusanyeni liyujaziakum ala amalikum, ili akulipeni kwa matendo yenu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir fala yu'jizuhu jam'ukum wala mujazatukum, hakika Allah juu ya kila kitu ni mweza, haimshindi yeye kesi ya kukusanyeni na kukulipeni. Jambo la kukusanyeni nyie pamoja mkakusanywa na kulipwa, jambo hilo halimshindi Allah subhanahu wa ta'ala. Sote atatukusanya na ataenda kutulipa. Akasema jalla wa ala, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, na popote uendapo elekeza uso wako upande wa almasjidul haram. Wa innahu lalhaqu min rabbik, na hakika jambo hilo ni haki kutoka kwa Mola wako. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na yale mnayoyatenda. Tazama, Allah azza wa jalla anakariri tena, elekeeni upande huo, elekeeni upande huo, na kashasema na anakariri. Min ayi makanin kharajta wa aina ma kunta ayuha an-nabiyyu anta wa atba'uk wa aradta as-salata fastaqbil jihata al-masjidil haram, popote unapotoka kwa ajili ya safari na popote ulipo, ilo neno kharajta linaashiria safari. Popote ulipo wewe na wafuasi wako na ukakusudia kusali, basi elekea upande wa almasjidil haram. Fa innahu alhaqqu almuha bihi ilayka min rabbik, kwani hakika hiyo ni haki ambayo umefunuliwa wewe ya Rasulullah kutoka kwa Mola wako. Haki iliyoteremshwa kwa njia ya wahi, ni haki iliyofunuliwa iliyoteremshwa kwa njia ya wahi kutoka kwa Mola wako. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun bal huwa muttali'un alayhi wa sayujazikum bih, na hakuwa Allah mwenye kughafilika na mnayoyatenda, bali yeye Allahu jalla wa ala ni mwenye kuyajua hayo na atakulipeni. Na hapa pia wanaambiwa sio Waislamu tu, hata ahlul kitab wanayoyatenda Allah anayajua na ataenda kuwalipa. Kama hiyo haki wanaificha na analijua hilo jambo na ataenda kuwalipa. Kwa usalama wa waja warejee kwa Allah, wamnyenyekee, wamuombe tauba, waukubali Uislamu, wajikabidhishe katika utumwa na sifa ya utiifu. Kisha akasema tena jalla wa ala, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarah lialla yakuna linnasi alaykum hujja, popote unapotoka ya Rasulullah ukasafiri, elekeza uso wako upande wa almasjidil haram, na popote mlipo enyi Waislamu elekezeni nyuso zenu upande huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu. Lialla yakuna linnasi alaykum hujjatun illa alladhina dhalamu minhum, ili watu wasiwe na hoja juu yenu ila wale waliodhulumu miongoni mwao. Fala takhshawhum wakhshawni, basi msiwaogope wao, niogopeni mimi. Waliutimma ni'mati alaykum wala'allakum tahtadun, na ili niitimize neema yangu juu yenu na ili mupate kuongoka. Wa min ayi makanin kharajta ayuha nabiyu wa aradta as-salah, popote utakapotoka ya Rasulullah na ukakusudia kusali, safari yoyote utakayoenda ukakusudia kusali huko safarini, fastaqbil jihata almasjidi alharam, basi elekea upande wa almasjidi alharam. Wa bi ayi makanin kuntum ayuha almu'minun fastaqbilu biwujuhikum jihatahu idha aradtum as-salah, na popote mlipo enyi waumini. Sasa wanaambua Waislamu kwa ujumla, elekeeni kwa nyuso zenu upande huo mnapokusudia kusali. Lialla yakuna linnasi hujjatun yahtajuna biha alaykum, ili watu wasiwe na hoja ya kuitoa dhidi yenu, wasiwe na hoja. Ahlul kitabi wakose hoja na almushrikuna wakose hoja. Ahlul kitabi wanasema mbona kaiacha dini yetu lakini anafata kibla chetu, anaelekea Albaitul Maqdis. Kuondoa hoja hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa elekea Almasjidul Haram. Sasa itakuwa kaacha vyote vyenu, basi hajafata Uyahudi na hajaelekea kibla hicho, sasa hivi kashageuziwa. Angeendelea wangepata hoja. Na wengine wanasema kwamba hoja wangeendelea kuwa nayo, si jambo hili la kugeuzwa kibla wanalijua kama wanavyojua watoto wao. Sasa je, lisingetokea? Si wengesema mtume tunayemjua sisi aliotajwa kwenye vitabu vyetu ataamrishwa kugeuza kibla tunavyojua, mbona huyu hajageuza? Na kama ndo lingeendelea hilo mpaka kufa kwake alayhi salatu wassalam, wangepata hoja. Kwa hiyo tumekugeuza, wakose hoja wa ahlul kitab. Na washirikina nao pia wakose hoja, ambao wanasema mbona anasema anaifata mila ya Ibrahim ya tauhidi lakini hafati kibla chake cha Almasjidul Haram. Kwa hiyo tumekuelekeza huko vyote viwili uvipate, mila yake na kibla chake, wasipate hoja washirikina.
Illa alladhina dhalamu minhum fa innahum sayabqauna ala inadihim wayahtajuna alaykum biawha alhujaj, ila wale waliodhulumu miongoni mwao hao watabakia katika inadi yao, na inadi ni kuikataa haki hali ya kuwa unaijua, na watatoa hoja juu yenu kwa hoja dhaifu kweli, kwa sababu ni madhalim, na dhalim analazimisha hoja. Watatoa hoja za kulazimisha zisizokuwa na mashiko, lakini hoja zenyewe zinapokuwa hazina muhimili mzuri, hazina mashiko, zinakuwa auhal hujaj, hoja dhaifu kabisa. Auha inatoka neno alwahyu, na alwahyu ni adhaf, ule udhaifu ule, kama alivyosema Allah katika suratul Haqa, wanshaqqati as-samau fahiya yawmaidhin wahiya, mbingu itapasuka kwa ajili ya kuteremka malaika siku ya Kiyama. Kwa hiyo mbingu siku hiyo itakuwa imedhoofika sana, dhaifu, baada ule uimara wake sasa imekuwa dhaifu. Ilikuwa ina nguvu, wasamaa banainaha biaid, lakini sasa ishakuwa wahia kwa sababu ya Kiyama. Kwa hiyo watatoa hoja dhaifu hawa, hazina nguvu. Fala takhshawhum wakhshaw rabbakum wahdahu bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, basi msiwaogope hawa, muogopeni Mola wenu peke yake kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Huyu Mola wenu ndo mumwogope, hawa wala msiwaogope. Fa inna Allaha qad shara'a istiqbala al-ka'bati min ajli an yutimma ni'matahu alaykum bitamyizikum an sa'iri al-umam, kwani hakika Allah amekuwekeni sheria ya kuelekea al-Kaaba kwa ajili ya kuitimiza neema yake juu yenu ili kukutofautisheni nyinyi na mataifa yote na nyumati zote. Waliajli hidayatikum ila ashrafi qiblatin linnas, na kwa ajili ya kukuongozeni nyinyi katika kile qibla kitukufu zaidi kuliko vibla vya watu wote. Allah azza wa jalla ametupa hiyo neema, falillahi alhamdu wal minna. Sifa zote njema na neema inatoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mneemeshaji jalla jalalu. Hii ni neema, na mpaka leo Waislamu tunatakiwa tuishukurie neema hii ambayo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, kama arsalna fikum rasula, kama tulivyomtuma kwenu mtume, minkum, anayetokana na nyinyi, yatlu alaykum ayatina wa yuzakikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, anayekusomeeni aya zetu na kukutakaseni na kukufundisheni kitabu na hikma, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anakufundisheni mliokuwa hamyajui. Kama an'amna alaykum ni'matan ukhra, kama ambavyo pia tumekuneemesheni neema nyingine, si hiyo tu ya kukuelekezeni qibla cha Almasjid alharam, ile neema moja, lakini na hii nyingine tena hii kubwa kabisa. Tumekuneemesheni neema ya qibla kama tulivyokuneemesheni kabla hapo neema kubwa. Haithu arsalna ilaykum rasulan min anfusikum yaqra'u alaykum ayatina, kwani tumekuleteeni mtume anayetokana na nyinyi anayekusomeeni aya zetu. Na tena basi neema yenyewe ilivyokuwa kubwa hii inaonyeshwa ukubwa wa neema hiyo kwa ile tanwini iliyoko kwenye neno rasulan, kwa sababu tanwini hii sio ya tankir, sio kwamba mtume hawamjui walioletewa. Hizi ayati zinateremka, mtume tayari yupo, lakini tanwini hii maksudi yake taadhim, kumtukuza mtume huyo. Yani tumekuleteeni mtume mkubwa kweli kweli, mtukufu kuliko mitume wote. Neema hii pamoja na neema ya kupewa qibla cha Almasjidul Haram, hizi ni neema kutoka kwa Allah azza wa jalla. Na siku zote risala ndio neema kubwa kwa walimwengu kuliko neema yoyote. Na Rasul kaondoka kashafariki, lakini katuachia risala, ujumbe. Kwa maana hiyo risala ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi yatafika kwenye nyoyo za watu? Vipi watayafahamu watu maneno ya Allah na Mtume na wayatendee kazi? Waslimu, waamini, watende mema, watafanikiwa wanadamu. Dunia yao itatengenea, akhira yao itatengenea. Katika kila jambo tukaichukua risala aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kuletwa risala ni neema kubwa. Sasa wao walipata risala na huyo rasul mwenyewe asili aliyokuja na risala hiyo, sahaba radhiallahu anhu. Tumekuleteni mtume tena anayetokana na nyinyi, munamjua, anakusomeeni aya zetu. Wayutahirukum bima ya'murukum bihi min alfadaili walma'ruf, na anakutakaseni mtume huyo, anakusafisheni kwa yale anayokuamrisheni katika mambo mazuri yanayojulikanwa uzuri wake. Fadail, mambo bora, walmaruf, na mazuri yanayojulikanwa, hata nafsi inajua kwamba hili zuri, maruf, ndio maana ikaitwa maarufu hata. Na munkar, jambo baya limeitwa munkar kwa sababu halijulikani uzuri wake. Linalojulikana linaitwa almaruf, na baya linaitwa munkar kwa sababu Halijulikani uzuri wake, ni baya. Na ndio maana kuna maarifa na nakira, ndio maaruf na munkar. Anakuamrisheni mazuri ambayo mnayajua. Wama yanhakum anhu min arradhaili walmunkar, na anakukatazeni yale radhail, kinyume cha fadhail, yale ambayo yanajulikanwa kwamba ni aibu, mambo haya mabaya, kakukatazeni Mtume. Na yale mabaya kabisa yasiojulikanwa uzuri wake, yote hayo Mtume amekuja kukatazeni. Na ndio maana vikao vya da'wa, kusomeana maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa kwa walimwengu. Risala inapoingia sikioni ikatamkwa ulimini, basi nyoyo zitatengenea, zitasafika. Lakini kama maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwengu hawasomeani, nyoyo zitakufa. Hii ni neema watu wameiacha ulimwenguni, ndio wamekosa kheri za dunia na akhira. Turejeeni kwenye kitabu cha Mola wetu, turejeeni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuallimukumul Qur'ana was-sunna, na mtume huyu anakufundisheni nyinyi Qur'ani na sunna. Sunna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamuna min umuri dinikum wa dunyakum, na anakufundisheni mliokuwa hamkuyajua katika mambo ya dini yenu na dunia yenu. Kuna mambo yana manufaa na dunia yenu pia akakufundisheni. Mangapi katufundisha alayhi salatu wassalam. Kukishika kitabu hichi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mafanikio yetu. Kisha akasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni biqulubikum wa jawarihikum adhkurkum bithanai alaykum walhifdhi lakum, basi nikumbukeni kwa nyoyo zenu na viungo vyenu, ili nami nikukumbukeni kwa kukusifuni na kukuhifadhini. Tumkumbuke kwa nyoyo zetu, yani kumkumbuka yeye neema zake kila wakati, nyoyo zisimsahau. Na kwa viungo vyetu, yani tumtii. Unapoabudu ndio umemkumbuka Allah, na kwa ulimi umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukamilifu wa dhikri ni ile dhikri ambayo moyo na ulimi vimekubaliana vyote. Ulimi unatamka na moyo unatafakari maana ya ile dhikri. Mwili unatenda, unarukuu, na moyo unatafakari maana ya kurukuu, kwamba nimeinama muinamo wa mtumwa mbele ya mfalme wake. Na ndio maana maneno unayoyatamka kule ya taadhim yanayofanana na kile kitendo cha taadhim. Anayerukuu bila kuathirika na hikma alichokitenda na bila kuathirika na maana anayoyatamka, huyu kapoteza dhikr kamili ile inayotakikanwa na mja. Akmalu dhikri wa afdaluhu ma tawataa alayhi lisanu wal janan, dhikri bora na kamilifu ni ile ambayo ulimi na moyo vimeenda sambamba, au viungo na moyo, kwa sababu mwili unafanya ibada pia. Kitendo cha kusujudu, vipi moyo utaathirika na kile kitendo? Kwa hiyo moyo ukubaliane na viungo. Mkiyafanya hayo, nami nitakukumbukeni kwa kukusifuni katika almalaul a'la, viumbe vya juu mbinguni. Anayemkumbuka Allah, Allah anamtaja naye anamsifu mbele ya viumbe wake mbinguni. Walhifdhi lakum, na nitakuhifadhini. Faljazau min jinsi alamal, basi malipo huwa jinsi moja na amal. Wamefanya dhikri viumbe wakafanyiwa dhikri na Mola wao. Dhakaruhu fadhakarahum, wamemkumbuka naye akawakumbuka. Washkuru li ni'ami allati an'amtu biha alaykum wala takfuruni bijuhudiha wastimaliha fima hurrima alaykum, na nshukuruni juu ya neema zangu ambazo nimekuneemesheni kwazo, wala msinikanushe kwa kuzipinga neema hizo na kuzikanusha na kuzitumia katika mambo mlioharamishiwa. Kumbe neema unaweza ukaikanusha kwa ulimi, unaweza ukaikanusha kwa moyo, na pia unaweza ukaikanusha kwa viungo. Ukiitumia neema ile katika maasi, maana yake ni kwamba hujaipokea vizuri neema ile ya Allah azza wa jalla. Kwa neema aliyotupa afya tuitumie katika kumwabudu Allah, neema aliyotupa ya mali tuitumie kuitoa katika sadakati na njia za kheri, kumridhisha Allah azza wa jalla. Neema tusitumie. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati 'ala al-qiyami bi ta'ati wat-taslimi li amri, enyi mloleta iman, tafuteni msaada, jisaidieni kwa kusubiri na kusali juu ya kusimama juu ya kuntii mimi. Yani kuweza kuntii mimi mtahitaji subira na sala na kujisalimisha katika amri yangu nilokupeni. Kujisalimisha kwenye amri yake, maana yake alilotuamrisha tukalifanya, ambalo ametukataza tukaliwacha. Hapo tumejisalimisha. Kujisalimisha kwenye amri ya Allah sio jambo jepesi ndugu zangu, kunataka msaada wa subira na sala. Subra na sala ni silaha mbili na nguvu mbili za kuweza kuisubiria ibada ukaiabudu, makadirio ukayavumilia, Na utiifu ukaweza kuupata kwenye uhai. Hawezi kutii asokuwa na subra, hawezi kujisalimisha katika amri ya Allah akainamisha jicho chini asimtazame mwanamke, akainamisha jicho chini asitazame haram kwenye TV, akazuia sikio lake asisikilize music na haram na kusengenywa kwa mwenziwe, ila mwenye subira na sala. Viwili hivi ndio vinampa msaada mja. Inna Allaha ma'a sabirin yuwaffiquhum wa yu'inuhum, hakika Allah yu pamoja na wenye kusubiri, anawawezesha katika kheri na anawapa msaada. Na hapa Allah amelitaja jambo kubwa wanalolipata wenye subra. Lau kama watalipata hilo tu ishatosha kwa wafanikiwe. Jambo la almaiyatul khassa, upamoja wa Allah walioupata wenye subra. Kuwa pamoja na Allah ni jambo kubwa. Mtu mkubwa yoyote akikwambia niko pamoja na wewe, na ukajua huyu ana cheo ana mali, utahisi kwamba penye shida atanitatulia, penye haja atantimizia. Sasa Allah yuko pamoja na wenye subra. Ja'alana Allahu wa iyyakum minas sabirin 'inda albala. Upamoja huu ni kitu kikubwa sana, na upamoja huu tofauti na ule upamoja waliopata viumbe wote. Allah yuko pamoja na viumbe wake wote kwa kuwaona, anawasikia, anayajua wanayoyatenda. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Ile inaitwa almaiyatul amma. Upamoja ule hata waovu waliupata na washirikina, yuko pamoja nao, hata anawaona na wajua. Analolitenda Firauni alikuwa analijua, analolitenda Iblisi analijua. Hakuna kiumbe anayefichika katika uoni wa Allah na elimu yake. Lakini hapa inazungumzwa almaiyatul khassa, na almaiyatul khassa ina muktadayatuha, matunda yake. Matunda yenyewe ndio yanayotuweza kutujulisha kwamba hii ni maiya khassa iliyokuja hapa. Matunda yenyewe ni nini? Yakatajwa hapa mawili, at-tawfiq wal-i'ana, upamoja ambao unapelekea awape taufiki na awape nini? Msaada. Kwa aliposema yuwafiquhum wa yu'inuhum ni muktadayat hadhihi almaiyati alkhassa, ni hayo matunda ya huo upamoja maalum walioupata waja wema. Allah tujalie tuwe katika hao, atupe msaada na tawfiq. Min fawaidi alayat, katika faida aya hizi, italatu alhadithi fi sha'ni tahwili alqibla lima fihi min ad-dalalati ala nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kurefushwa mazungumzo juu ya jambo la qibla, kwa sababu ndani ya jambo la kugeuzwa qibla, kwa sababu ndani ya jambo hili pana kujulishwa wazi wazi utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo ni msaada kwa ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo waslimu waje kwenye iman, kwa sababu limetajwa kwenye vitabu vyao, labda wao wameligeuza na wamelifuta. Isitoshe limekaririwa sana ili wanavyuoni wengine wanasema awwalu naskhin fil Qur'an, ni jambo la mwanzo kufutwa hukumu yake katika Qur'ani lilikuwa hili. Kwa hiyo ni jambo zito, lina ukubwa wake, lina uzito wake. Sasa Allah amelizungumza kwa urefu ili kuwatoa watu shaka, na ndio maana anasema usiwe katika ule shaka, hili jambo ni haki. Analikariri kulizungumza. Tarkul jidali walishtighalu bitaati walmusara'atu ila Allahi anfa'u lilmu'mini 'inda rabbih yawm alqiyama. Faida ya pili, kuacha mizozo na mbadala wake kushughulika kwa utiifu badala ya mizozo na kumkimbilia Allah. Jambo hili lina manufaa zaidi kwa mu'min mbele ya Mola wake siku ya Kiyama. Na hapa unazungumzwa mjadala tasa, aljidalu alaqim, mjadala usozaa faida. Huu hauna maana kwa mu'min, auache kando, ashughulike na kheri nyingine, kwa sababu kheri ziko nyingine kuliko mjadala. Ndio Allah azza wa jalla alipolizungumza jambo lile akathibitisha kwamba hili ni haki na hao wanalijua, akasema fastabiqul khairat, achaneni nao ahlul kitabu wakinang'ania hapo hapo. Kuacha mjadala, kushughulika na taat na kumkimbilia Allah, jambo hili lina manufaa zaidi na waumini. Leo utawakuta Waislamu wamekaa kibarazani wanapiga mjadala juu ya mambo ya dini, ilhali ya kuwa hawana wakijuacho. Jengine katika faida za aya hizi, anna al-a'mala as-salihata al-musilata ila Allahi mutanawwi'atun wa mutaaddida, amali njema zinazomfikisha mtu kwa Allah ziko aina kwa aina tena nyingi. Hilo neno nyingi hilo tunalipata kwenye jam'ul muannath salim au aljam' hiyo iliyokuja katika hii aya, kwa sababu Allah anasema alkhairat katika aljamu iliyokuja hapo tumepata faida kwamba kheri ni nyingi. Anayekushinda kwa hii, we mshinde kwa ile ambayo kwako ni nyepesi. Kimbilieni kheri. Wayanbaghi lilmu'mini an yusabiqa ila fi'liha talaban lilajri min Allah ta'ala, na inampasa mu'min akimbilie kutenda mambo ya kheri kwa kukusudia ujira kutoka kwa Allah azza wa jalla. Mu'min inampasa akimbilie kwa nia ya kutaka ujira, na hapa sio kufanya kheri tu, kukimbilia ile kheri.
Ndio jambo lilolozungumzwa. Kwa kila mmoja ashindane na mwenziwe, vipi mimi nitakuwa na kheri nyingi zaidi ili nipatie zaidi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha faida nyingine anasema idhamu sha'ni dhikri llahi jalla wa ala haithu yakunu thawabuhu dhikra alabdi fi lmalai al'a. Tumepata kujua ukubwa na umuhimu wa hali ya juu wa kumkumbuka Allah. Kwa sababu gani jambo hili ni tukufu mno? Kwani malipo ya kumkumbuka Allah ni kukumbukwa huyo mja yeye katika almalaul a'la, viumbe wa mbinguni watukufu. Na viumbe wenyewe si wa kawaida. Sasa wameitwa almalau min almil'i. Almala inatokana na almil, na almil ni kujaa, almil ni kujaa. Sasa summiya almalaikatu almuqarrabun bilmalai al'a liannahum yamlauna sudura almajalis kama yamlau sudura almajalisi ashrafu alqaumi wa iliyatuhum. Wale malaika waliokurubishwa mbele ya Allah wameitwa almalau al'a kwa sababu kama kwamba wanavyojaza wakuu wa dunia vyanzo vya vikao mbeleni pale wanakaa wao katika meza kuu ile, basi na hao wamefananishwa na hao kwamba wanajaza zile sehemu za mbele, maanake wamekurubishwa mbele ya Allah. Mbele ya malaika kama hao ndio mtu anaenda kutajwa, watukufu kama hao ambao wanajaza safu za mbele, safu za waheshimiwa wakubwa zaidi, anatajwa hapo mja. Jambo kubwa hilo, kubwa kwelikweli, na hata Allah kaliita akbar, kubwa kuliko mambo yote. Wala dhikrullahi akbar, na kutajwa na Allah ukasifiwa ni jambo kubwa zaidi kuliko hata wewe kumtaja yeye. Sasa basi, Allah tupe taufiki ya dhikr na kumkumbuka daima. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.